Karibu msikilizaji wa Simulizi Arena katika mwendelezo wa simulizi ya Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 4. Mtunzi ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Msimulizi ni mimi Modesta Kalage, namba yangu ya simu ni 0766 054 306. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi mpya na mwendelezo wake mara tu zinapotoka. Beki Tatu Mcharuko sehemu ya 4. Feti alihisi raha kwa muda, hakuwa amesuguliwa tigo yake tangu atoke kwa yule mzungu. Huyo ndiye walikuwa wakimdokoa mara nyingi. Ilikuwa ikimwasha, hivyo aliishia kujipa moyo kuwa atapata mwanaume siku moja amkoroge kitumbua chake mpaka atoe urojo. We kaka, kwa hiyo ndo unataka kuniingilia kinyume na maumbile kweli? Wewe unadhani nataka kufanya nini? Unajua thamani ya hii tigo au ndo unajitoa ufahamu? Nadhani mimi ni chipu kiasi hicho? Feti alianza kumlalamikia yule bodaboda, ambapo bodaboda kuona hivyo akaichomoa mashine yake nene kama mtungio wa chapati. Akaipakapaka mafuta ya kula mpaka ikaroa kabisa. Muda huo kambana Feti pale kwenye gunia chini, mchele unazagaa balaa. Kaka bodaboda taratibu akaishika mashine yake na kutaka kuiingiza kwenye kitumbua cha Feti, lakini Feti akagoma. Huwezi kunisugua bure wewe. Nimekuambia mimi sio chipu kiasi hicho. Unataka makalio, nipe hela yako ulioipata tangu asubuhi. Feti alisema. Muda huo kabana mapaja yake na makalio yake kayakaza ile mbaya. Kaka wa bodaboda aliyekuwa akashapandisha hisia zake hakuwa na namna, akaingiza mkono mfukoni na kutoa waleti, kisha akampa Feti na kumwambia achukue hela yote iliyopo ndani ya pochi hiyo. We kweli mjinga, yaani unisugua kwa 5,000, hebu niache mwenzio, alisema Feti na kumrudishia yule kaka bodaboda pochi yake. Kaka bodaboda akaona hizo dharau. Alichofanya ni kumshika Feti kwa nguvu, akashika mashine yake na kuilengesha kwenye kitumbua cha Feti. Taratibu akaanza kuingiza na kuitoa mashine yake pana na nene. Niache we kaka, nakwambia nitapiga kelele, Feti alisema. Piga tu kama unataka, lakini uzuri ni kwamba sikubaki, umenibongolea mwenyewe, alisema yule kaka na kumbana vizuri Feti pale ukutani. Mashine yake sasa akaanza kuishindilia mpaka Feti aliyekuwa akijikuta sanamu akaanza kupumua kwa kasi. Haikuchukua muda, kitumbua cha Feti ilishamwaga mlenda wa kutosha. Sasa hapo yule bodaboda akawa anatelezesha mashine yake yote kwenye kitumbua. Viazi vyake mbatata vikubwa zilizoning'inia kama mayai ya jogoo zikawa zinamchapachapa Feti kwenye mashavu yake ya sehemu zake za siri. Osh, ah, utamu, oh. Feti alilalamika wakati mashine ya moto na kubwa vya kutosha ya yule kaka ikimgonga mpaka kumoyo. Kaka bodaboda aliendelea kukita na alipoona Feti kanogewa zaidi akampiga kidole cha kitumbua na kuendelea kumsugua na mashine. Feti akazidi kulia kwa raha, akabomoa vizuri kabisa. Ndipo yule kaka bodaboda alipopata nafasi ya kuchukua ile chupa ya mafuta ya kula akayamwagia juu ya kitumbua cha Feti, kisha akachomoa mashine yake kwenye kitumbua na kuingiza makalioni mwa Feti. Mwisho wa sehemu hii ya 4 ya simulizi ya Beki Tatu Mcharuko. Mtunzi ni Stefano Ntata, anapatikana kwa namba ya simu ya 0742 065 675. Msimulizi wako ni mimi Modesta Kalage, napatikana kwa namba ya simu ya 0766 054 306. Usisahau kusubscribe YouTube chaneli yetu ya Simulizi Arena ili kuwa wa kwanza kupata simulizi hii na simulizi nyingine nyingi zinazokuja. Asante.